Penda vitu vizuri, lakini lazima uwe na self discipline, ujiadabishe ili matamaa yako yasikuletee shida huko kanisani, ili matamaa yako yasikuletee shida kwenye familia, ili matamaa yako yasikuletee shida kwenye ofisini. Tamaa zako zisilete matatizo. Ah, kama unaelewa mwingine kwa. Amen. Sema kwa jina la Yesu. Tamaa zangu hazitanipelekesha. Neema ya Bwana itaniwezesha kujizuia na kuwa na kiasi. Amen. Hallelujah. Kwa hiyo Yakobo anasema mstari wa pili anasema ya kwamba mnatamani wala hamna kitu. Ah, sasa unatamani na huna kitu. What next? Nini kinafuata? Usipo. Una dala na unatamani, usipo utaiba, usipoiba utatapeli. Utafanya chochote ili utimize tamaa yako, kwa sababu unachotamani huna. Okay, lakini Yakobo anatoa solution. Anasema hivi, mwaua, eh? Mwaua kuona wivu. Ameongea vice versa. Wivu unatangulia alafu mauti inafuata. Nataka kuua mtoto wako, acha tamaa. Ah, wewe unasemaje? Tuliza moyo wako. Ah. Kubali nini? Inaendaje hapo? Tuliza moyo. Eh? Kubali mapungufu yako. Kuna kitu kinasaulika. Okay, lakini iko hivyo. Tuliza moyo, kubali mapungufu yako, acha tamaa mbaya. Bali huna, lakini utapata. Okay? Yakobo anasema hivi. Mwafanya vita na kupigana, wala hamna kitu. Lakini Yakobo anasema hivi, sababu ya ninyi kutokuwa na kitu, kwa sababu mfanyeje? Imeandikwa hapo, kwa kuwa hamuombi. Ombeni nanyi mtapewa. Ukiona mwenzako anachoona, omba. Na njia ya kuomba iko mbili, iko hivi, iko hivi. Ah, hujanielewa. Wewe unaona mwenzako anaenda, wewe usimuombe. Sasa kwa kitu. Huyu mtu anataka kumuua. Inawezekana mwenyewe anakuwazia mema. Kwa kuomba iko hivi na iko hivi. Sasa wajanja kama sisi tunaanza hivi au tunaenda hivi. Unamwambia Mungu naenda kwa mama Elias, namwambia nipe debe la maharage. Maana sina debe la kuotesha. Kimaliza sala unapiga mama Elias yuko wapi? Nipe debe mbili. Mama Elias anasema ah, nitachukua wachungaji hata usijali. Kwa hiyo nimepata kote. Nimepiga hivi kwanza ikatiki, alafu hivi ikatengenezeka. Sasa Paulo anasema, Yakobo anasema mna hamna kitu. Shida ya nini kutokuwa na kitu? Ni kwa sababu hamuombi. Na kuomba sio lazima upige tu magoti, hata kumpigia mwanadamu magoti sio dhambi. Kikubwa tu usimwabudu. Mimi naweza kukupigia magoti lakini najua nafasi ya Mungu iko pale pale. Kikubwa usimwabudu mtu, lakini unaweza kuomba. Haleluya. Amen. Anasema hata mkitaka kuomba hampati. Kwa sababu unaomba vibaya. Kwa sababu unapoomba unasema hebu nipe tu mimi nikomeshe nani. Kwa hiyo upati. Sikiliza, hakuna upendo katika kile kitu unachokiomba. Kwa sababu unachokiomba ni kwa lengo la kukomesha mwingine. Kwa Mungu anasema, mtu mwingine anaweza akajitetea, mbona mimi naomba kila siku? Lakini Yakobo anasema, inawezekana kweli unaomba lakini hupati kwa sababu nia yako katika kuomba si nia njema. Kwa hata nia ni ya msingi sana katika kile kitu tunachokiomba. Haleluya. Amen. Simple tu. Hata sisi si watu wanakuja wanatuomba vitu. Tunasema unamwangalia mtu mara mbili mbili unamwambia sina. Umempima, umecheki fikra zake, umecheki anavyojieleza. Si mara ngapi tumenyima watu hela?